Hafla ya uapisho imefanyika Ikulu Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Makamu wa Rais Mheshimiwa wa Tanzania nchini Algeria, Joseph Edward Sokoine, balozi wa Ubelgiji, na Grace Aaron Ngovano, balozi wa Uganda. Rais Magufuli amewataka Watanzania kuunga mkono mapambano dhidi ya madawa ya kulevya nchini, kwani athari yake ni kubwa kwa vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa, na kuvitaka vyombo vinavyohusika katika kutoa ushahidi kutoa ushirikiano. Aidha, Rais Magufuli amesema serikali yake itamshughulikia mtu yeyote ambaye atathibitika kuhusika na biashara hiyo bila kujali hali au cheo alichonacho, na kuonya kitendo cha kuwataja watu wasiohusika na biashara au matumizi ya madawa ya kulevya kwa lengo la kuwachafulia majina yao.
Hatutajali mtu yoyote, awe mbunge, awe waziri, awe mwanasiasa, awe polisi, awe mwanajeshi, awe mtoto, awe mkubwa, awe mchungaji, awe padri, awe shehe, tutadili naye.
Naye Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesisitiza kuwa vita dhidi ya madawa ya kulevya ni endelevu na amewapongeza wakuu wa mikoa ya Dar es Salaam, Shinyanga, Mwanza, Kilimanjaro na Mbeya kwa jitihada wanazozichukua katika kukabiliana na janga hilo.
Watanzania tuna budi ya kuunga mkono jitihada zote zinazofanywa na serikali ya kuhakikisha kwamba tunakomesha uzalishaji, usambazaji, uuzaji na matumizi yake. Kwa namna yote ile, kila mmoja anatakiwa kushiriki kikamilifu ili kubaini matumizi ya madawa ya kulevya ndani ya nchi yetu.
Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, makamishna na mabalozi wameelezea ahadi zao kwa Watanzania namna walivyojipanga katika kutekeleza majukumu yao.
Jambo moja ambalo tutakalo tulifanya ni kwamba kuwaomba, kuwashawishi wananchi wa Algeria wenye uwezo waje Tanzania wawekeze katika sekta ya viwanda.
Mpaka hivi sasa ni hatua nyingi sana zimeshachukuliwa kwa yeyote ambaye anakuwa anahisiwa ama anaonekana baadaye kwamba ni kweli kafanya hivyo.
Tutatoa elimu kwenye vyuo na shule na taasisi zote ili watu wasitumie dawa za kulevya. Lakini tatu, tutapambana na dawa za kulevya kwa njia ya harm reduction. Kwa wale ambao wamekwisha kupata madhara tutashughulika nao pia, kwa sababu ni daraja ambalo tusiposhughulika nalo linaleta madhara kwenye jamii. Watu wenye TB lazima watibiwe.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.